Umeokoka lakini tafuta pesa.
Tafuta doo.
Kwani pesa kwani ni nini? Kwani pesa ni mbaya? Pesa sio mbaya. Haleluya. Na mtu asikwambie pesa ni mbaya. Maana ukiwa huna pesa huwezi pata simu kama hii ya pastor, utaitoa wapi na una pesa? Unaona hii touch vile iko mzuri namna hii. Unafikiri utaweza kora baba baba boshandara baba baba kora baba baba upate simu? Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi mengine hatutaki tuombe kanisani. Barikiwa na gari. Gari gani na ufanyi kazi? Utatoa wapi gari ya bure? Nani hata utaenda kuchukua gari ya nani? Utaenda kuchukua gari, barikiwa na gari, barikiwa na plot, plot ya nani? Watu wanatafuta plot bwana. Soma sana kijana, ubarikiwe na kazi. Soma, soma. Haleluya, someni wanarika. Someni. Usikae pale useme huu wakati sio mwaka, wakati wa mana. Wakati wa mana uliisha. Ati chakula imwagika kutoka mbinguni watu wakule na wengine waweke vikapu 10 na ngapi? Ati wasanye msitupe, wasanyeni vikapu 12 mbebe. Hiyo wakati ya mana iliisha. Ni lazima ufanye kazi. Nimekuja nikwambie funguka. Mtu ambaye huwezi ukakula chakula haijakaangwa, kaanga chakula. Kaanga chakula. Sio mambo ya kukula tumbukiza saa yote, tumbukiza. Tumbukiza.
According to Isaac,
Kulingana na Isaka,
Esau was to be blessed because he has toiled out there looking for the game meat to bring to the father.
Esau angebarikiwa kwa sababu alikuwa mawindoni akitafuta yule mnyama mnono zaidi.
But the Bible says, Rebekah loved Jacob who remained in the tents.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Rebeka alimpenda Yakobo kwa sababu alisalia katika hema.
When we remain in the presence of God, we win the favor of God.
Wakati tutasalia katika mchakato wa Mungu, tutapokea ile kibali kutoka kwa
One, 2,